Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu, la mu'ina lahu, la mathila lahu, la nidda lahu, la shabiha lahu, la nadhira lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihayah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma'ashira as-sada, ahlan wa sahlan bikum fi halaqatikum al-mubaraka A'immatul A'lam. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea katika habari yetu ya tarjama ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine baada ya kuelezea nubdhatan yasira an hadha al-imam al-azim, imamu ahli sunnah. Imamu Ahmad ibn Hanbal, kama tulivyotangulia kusema, amezaliwa Baghdad mwaka wa 164, ambapo mji wa Baghdad ulikuwa ni asimatul khilafati al-Abbasiyya. Tukasema tahdidan katika khilafa ya Al-Mahdi ibn Mansur, ambaye alikuwa ni khalifa watatu katika khulafau Bani al-Abbas, dola ambayo ilianzishwa mwaka 132 na ikadondoka mwaka wa 656. Tashihi ndogo katika halaka iliyopita tuliitaja na sasa hivi tunaisahihisha. Daulatul Abbasiyya saqatat, ilidondoka hususan suqutu Baghdad. Ile Baghdad yenyewe ilivyodondoka ndo tunazungumzia kwamba imedondoka Daulatul Abbasiyya, na waziri ambaye ni wast, ambaye katika mawaziri au wuzaraa wanaotajwa waliokuwa na khianatul udhma kwa viongozi wao, Ibn al-Alqami, ikadondoka dola hii katika mwaka wa 656. Imam Ahmad ibn Hanbal amezaliwa katika mwezi wa mfungo sita, na by the way pia alifariki katika mwezi wa mfungo sita. Umri wake wote alioishi ilikuwa ni umri wa miaka 77 takriban. Imamu huyu tulizungumzia aqwali nyingi ambazo wamezizungumza wengi, miongoni mwao al-Imamu al-Azim Sayyiduna Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Imam Shafi'i anasema kharajtu Baghdada walam atruk fiha afqah wala a'lam wala awra min Ahmad ibn Hanbal. Nimeondoka hapo Baghdad, lakini sijamwacha mwanachuoni mkubwa wala faqihi mkubwa wala mwenye kujua zaidi ya elimu ya sheria kumliko Ahmad ibn Hanbal. Na Imam Shafi alikuwa akisema idha raaitu rajulan min ahli alhadith fakaannani raaitu rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nilikuwa nikimuona mtu katika watu wa hadith, basi huwa kama nimemuona mtu katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Imamu Ahmad alikuwa ni rajulun min ahli alhadith, ilikuwa ni mtu katika watu wa kupenda sana hadithi za Bwana Mtume, bali alikuwa akipenda sana sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanazungumza katika kuipenda kwake sunna pale aliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaingia Maka alijificha katika jabali fulani, basi na yeye pia alipokwenda zake Maka, kabla ya kuingia Maka alijitafutia jabali, na yeye alisikia Mtume alikaa siku tatu ndio akaingia katika Maka, na yeye akakaa siku tatu mutaathiran mustasinnan, anazifuata zile zile sunna na namna alivyokwenda Bwana Mtume. Hata alipokwenda katika manasiki alhajj, wakati wa kunyoa ilikuwa ni dinar moja au ni robo moja na nusu au robo dinar, lakini yeye aliposikia Mtume alitoa dinar mbili na akatoa zile zile kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha alikuwa mtu ameathirika sana na sunna za Bwana Mtume Muhammad kama tutakavyoona katika silsila ya kumtaja. Angalia katika waliomzungumza Alimamu Ahmad ibn Hanbal, maneno makubwa ni huyu bwana aliyekuwa akiitwa Qutaybah ibn Sa'id al-Thaqafi. Qutaybah ibn Sa'id al-Thaqafi anasema, idha ra'aita rajulan yuhibbu Ahmad ibn Hanbal fa'lam annahu yuhibbu as-sunnata wal jamaa. Idha ra'aita rajulan yuhibbu Ahmad ibn Hanbal fa'lam annahu yuhibbu as-sunnata wal jamaa. Anasema ukimwona mtu Anampenda Ahmad ibn Hanbal, basi tambua ya kwamba huyo mtu anaipenda sunna na anaupenda umoja, jamaa. Na sisi tunaitwa ahlu sunnati wal jamaa. Hawa maimamu wanne tunaowazungumza wote hawa ni maimamu wetu bila taasub wa bila ya ikhtilafu ile ya kuchukiana na kukatana mapande. Imamu Abu Hanifa ni imamu wetu, Imamu Malik ni imamu wetu, Imam Shafi ni imamu wetu, Imamu Ahmad ibn Hanbal ni imamu wetu. Na hawa walikhtalifiana pia, lakini mara nyingi tunasisitiza kwamba ikhtilafu tunayoizungumza baina al-aimma ni ikhtilafu katika furu. Mfano, nitakupa mfano mmoja. Hakuna ikhtilafu katika usulu dini. Waislamu wote sisi ahli sunna na wengineo ambao wako karibu sana na sisi ambao hawako katika madhehebu yetu, sote tunakubaliana kwamba raka za dhuhuri ni 4. Huwezi ukamsikia Muislamu anakuambia hapana ni 5. Adhuhuri ni 4, alasiri ni 4, magharibi ni 3, isha ni 4, alfajiri ni 2, sote katibatan. Tutakhtalifiana katika vitu vidogo vidogo. Je, kupiga bismillah kwa kudhihirisha au kwa siri? Je, kunuti au hakuna? Je, kuweka mikono au kuweka mikono hivi? Je, hivyo vitu ambavyo la yufsidu lilwuddi qadhiya, havileti uharibifu wowote katika dini. Tunakhtalifiana katika furu, lakini tunakubaliana katika usuli. Ikhtilafu zipo katika mambo madogo madogo. Ndio maana maimamu wetu walikuwa wote kitu kimoja katika usulu dini. Sote tunakubaliana kwamba arkanul Islam ni katika hadithi ya Bwana Mtume al-khams, arkanul Islam ni khamsa, ni 5. Arkanul iman tunakubaliana vile vile, mambo mengi mengi tunakuja tu kukhtalifiana katika vitu vidogo vidogo. Imamu Ahmad ibn Hanbal miongoni mwa maimamu ambao waliitumikia sana sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu kijana anayeitwa Ahmad, anayeitwa ale Qutaybah ibn Sa'id, anasema yamutu Ahmad watamutu, anasema watadhharu albid'ah, yamutu Ahmad watadhharu albid'ah, siku atakapokufa Ahmad ndipo itaanza kudhihiri ile bid'ah. Na kwa hakika bid'a kama tulivyozungumza katika baadhi ya hotuba zetu ilianza zamani mno. Watu wengi hawafahamu bid'a. Wengi wetu leo ukisikia tunazungumza watu wa bid'a, huwa fikra zao zinakwenda kwa watu maalum ambao sasa hivi ndio wanaitwa watu wa bid'a. Lakini bid'a zipo kutokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walizuka watu wakatoa bid'a. Wakati wa makhalifa walizuka watu wakatoa bid'a. Wakati wa tabi'in bid'a zilikuwa zimeanza, mpaka ikaja wakati wa kina Al-Hasan al-Basri, katika yule kijana aliokuwa katika halaka yake akaanzisha. Hawa Mu'tazila waliokuja bado, al-Khawarij na wengineo wakaja, al-Mujassima, watu wanaomtia viungo Mwenyezi Mungu Subhanahu, wote hawa ni watu wa bid'a. Qadariya, Jabriya, Murji'a, wote hao ndio watu wa bid'a ambao tunawazungumza, na bid'a hizi zilizuka. Ndio maana Imamu Malik ibn Anas alipoulizwa katika kauli yake Mwenyezi Mungu Arrahmanu ala al-arshi istawa, alikuja mtu akamuuliza kaifa stawa. Huyu mtu alikuwa anauliza uliza na kuingia ingia deep katika haya mambo ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume, maswali kama haya. Vipi alipomjibu Imam Malik? Akamwambia listiwa'u ma'lumu, istiwa ma'lumu walkaifu ghairu ma'qul wasualu anhu bid'a. Unaona bid'a. Anasema wala araka illa sahiba bid'a. Mwisho wa yote alimwambia ni mimi naona we ni mtu wa bid'a. Anasema akhrijuhu min almasjid, akaamrisha akatolewa. Na sasa huyu mtu wa bid'a huyu unafikiria ndo kama hawa mnaowazungumza kila siku 24/7? Katika aqida kaleta mambo ambayo hayakuwepo. Anasema wewe ni mtu wa bid'a, sisi tunalifahamu istiwa na halikuulizwa hili suala wakati wa Mtume. Wewe unaleta chokochoko katika dini na unaleta kuleta watu wawe na shaka na Mola wao, mtoeni msikitini. Akatolewa msikitini. Kwa hiyo Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema Qutaybah ibn Sa'id al-Thaqafi, yamutu Ahmad wa tadhharu al-bid'a, atakufa Ahmad ibn Hanbal, dhihiriko la bid'a litaanzia hapo. Ikhwata al-imani wal-Islam, Njoni sasa tuzungumze rihlatuhu fi talabihi lililm, safari zake na namna ya kutafuta kwake elimu. Ahmad ibn Hanbal alitafuta elimu akiwa mdogo kama tulivyozungumza, na mama yake ndiye alikuwa akimsimamia. Na Ahmad ibn Hanbal alikuwa akimpenda sana mama yake. Wanasema siku miongoni mwa siku walikuwa wanavuka katika mto wa Furat, mto katika mito ya pale Iraq. Sasa mto umejaa. Wasia wa mama kwa mtoto wake alikuwa anamwambia, mto ukijaa usivuke, usivuke. Yani kuna wakati unafurika ule, usivuke. Wenzake wakawa wanavuka wanavuka, lakini mto umejaa. Wenzake wanamwambia vuka vuka, anasema la. Akisikia mamangu kwamba leo nimevuka na mto uko hali hii, anaweza hata akapata maradhi kwa sababu ya kunihurumia, na mimi sikifanye kitendo ambacho kitamuumiza mamangu. Maneno haya anayasema ili wasikie watoto wetu ambao wanawaasi mama zao kwa sababu tu hawapo mbele yao. Ahmad ibn Hanbal alihifadhi neno hili kwamba mama yangu alinihusia kwamba nisivuke ukiwa mto katika hali kama hii. Akawaacha wenzake wakavuka, lakini yeye akangojea na hakuvuka katika sehemu ile. Kana barran bi ummi, alikuwa ni mtu mwenye kumfanyia sana wema mzazi wake wa kike, na mama alikuwa akimwogopea sana mwanawe. Wanasema alikuwa akimwamsha alfajiri, kabla ya alfajiri ile ya kweli, akimwandaa, akimvisha na nguo, kisha akisubiri. Anamuogopea asije akatoka usiku sana, manake ni mdogo. Anamuogopea kwanza akisikia ile miguu ya wale askari, kulikuwa askari wanatoka alfajiri sana. Sasa kumekucha vizuri, anamwachia mtoto wake, anaenda msikitini. Mama anampeleka mwanawe msikitini katika sehemu kama hizo, kwenda tu kutafuta elimu. Imamu Ahmad ibn Hanbal mwanzo wake wa kutafuta ilmu ya hadith alianzia kwa Abu Yusuf al-Qadhi. Abu Yusuf al-Qadhi au Qadhi Abu Yusuf, ambaye alikuwa ndo cheo cha Qadhi al-Quda, Chief Justice katika ilmu hii ya dini, mwanafunzi wa Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza Imamu Ahmad kwenda kuchukua hadithi kwake, lakini hakudumu kwa sababu moyo wa Ahmad ibn Hanbal ulikuwa haupendi sana ile mijadala, mambo ya rai, mambo ya zile ikhtilafu ambazo watu walikuwa na hii ilikuwa ndo madrasa ya Abu Hanifa. Kama utafuatilia sana chuo cha Imam Abi Hanifa, alikuwa mara nyingine anawaachia wanafunzi wake wanajadiliana mpaka kuna kucha, alafu yeye anawapa conclusion. Imam Ahmad alikuwa hapendi mijadala wala hapendi mambo ya rai, yeye sana ni mambo ya nusus na athar. Kwa hiyo hakudumu kwa Imam Abu Yusuf al-Qadhi, akaondoka akaenda kwa imam mwingine anaitwa Hushaim ibn Bashir. Hushaim ibn Bashir alimpa elimu nyingi sana ya hadithi Imamu Ahmad ibn Hanbal, na mwenyewe Imamu Ahmad anazungumza, anasema akhadhtu minhu 13,000 hadith, nilichukua kutoka kwa Hushaim ibn Bashir zaidi ya hadithi 13,000. 13,000 hadithan, naam, 13,000. Na hicho ni kidogo sana. Waliofanya tarjama ya Imam Ahmad kumzungumza sira yake wanasema kana yahfadhu alfa hadith, alikuwa akihifadhi alfa alfa hadith, yani zaidi ya milioni 1 hadith, hadithi sahihi, hadithi dhaifu, athari nyinginezo alikuwa akizihifadhi, idadi yake inafika milioni. Imamu Ahmad ibn Hanbal, na kitabu chake ni Khairu Shahidin. Imam Ahmad ana kitabu kinaitwa Musnad al-Imam Ahmad ambacho ulama al-hadith wanasema muna zaidi ya hadith 40,000 katika kitabu hiki ambacho zimechungwa chungwa zimechungwa chungwa mpaka akatutolea musnad hii. Wakati akiwa hai akampa mwanawe Saleh, akamwambia kihifadhi, hii itakuwa dira ya Waislamu baada yangu. Tambua kwamba ndugu yangu, tunazungumza elimu hii ambayo ndiyo changa wakati huo, elimu ya hadithi. Leo elimu zipo, yani vitabu vipo vingi. Wakati huo tunazungumza hakuna Bukhari wala Muslim. Tunazungumzia katika wakati ambao hakuna kitabu kinaitwa Sahihul Bukhari wala Fathul Bari wala Sahih Muslim wala Minhaj, hakuna. Kuna Muwatta peke yake ya Imamu Malik ambayo ndio kitabu takriban cha kwanza kilichokuwa kimezungumzia elimu ya hadith.
Hapa Ahmad ibn Hanbal anaanza kukusanya na kutafuta hadithi. Kaenda kwa Abi Yusuf, hakuridhika sana na mwenendo wa mwalimu huyu. Kaenda kwa Hushaim ibn Bashir, akaanza sasa kukusanya, akahifadhi kutoka kwake 13,000 hadithan. Akaondoka pale, akaenda zake kwa mamake, akamwambia sasa mama, nataka nianze kuzunguka kuzitafuta hadithi, naona huyu alokuwepo hapa nishazichukua hadithi ambazo zote anazo. Kwa hiyo anazichunga chunga, anazitafuta tafuta, kila anaposikia kuna mwalimu wa hadithi na shekhe anakwenda kwake. Akasoma pale katika Baghdadi kote kwa wanachuoni wote waliokuwepo wa hadithi, akazichukua, ikawa kama hard disk inayochukua na kumeza kila hadithi. Sasa mama yake akamwambia, laqad ana laka ya Ahmad an tusafir. Ahmad, umefika wakati sasa uache nchi yako, usafiri, utafute elimu. Akamwambia niko tayari mama, lakini aina dabba, kiko wapi kipando? Imamu Ahmad katika watu maskini mafukara waliokuwa uwezo wao ni mdogo sana wa kipesa, yeye ni mmoja. Kwa hakika katika hawa maimamu wanne wote tunaowazungumza, kana Ahmadu afqarahum, Imamu Ahmad ndo alikuwa fukara kuliko wote. Imamu Abu Hanifa alikuwa tajiri, bali alikuwa ni businessman mkubwa. Imamu Malik alikuwa tajiri, alikuwa mtu na mali zake na masahibu zake wengi walikuwa matajiri. Imamu Shafii hakuwa maskini vile vile, alikulia maskini, lakini baada kwa uwezo wake Imamu Ahmad ibn Hanbal haukuwa mkubwa, bali alikuwa ni fukara, alikuwa maskini, lakini maskini wa pesa, maskini wa mali si aibu. Qillatul mali la walam yakun aiban, innama alaibu qillatul akhlaqi, anasema mshairi, uchache wa mali sio aibu, lakini uchache wa adabu ndio aibu. Kana ya'malu fi laqti alhab, wanasema ilikuwa akiokota zile kokwa za tende, alafu zile tende zinazodondoka kwa watu wenye kusafirisha, akichukua akiuza, nyingine akila nyumbani kwake. Pia kazi yake kubwa nyingine alikuwa akifanya, alikuwa ni nasakha lilkutub, alikuwa kama photocopy vile. Zamani ilikuwa kuna watu wana hati nzuri, kwa hiyo ukitaka kitabu kama kutolewa kopi unamfuata mtu anakuandikia. Kwa hiyo miongoni mwa watu walikuwa wakiandika vizuri sana kwa mikono yao alikuwa ni Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo riziki yake pia ilikuwa ikitokana na kuandika katika vitabu na madaftari ya wakati huo na kuwatolea watu kopi, na akipata riziki yake kutokana nayo. Kwa hiyo hali yake ya maisha haikuwa ya kama wenzake waliotangulia. Mama akamwambia, ana laka an tusafir, sasa hivi inabidi usafiri, fi talabi alilm, fi talabi alhadith, katika kuitafuta elimu ya hadith. Naam, man lam yajid mualliman falyarhali. Tulikuwa tukisomeshwa hivyo na walimu wetu kwamba man lam yakun ya'lamu dha falyasali wa man lam yajid mualliman falyarhali. Yeyote ambaye hajui dawa yake ni kuuliza, na yeyote ambaye hana elimu basi kama hakuna mwalimu pale jirani ahame, asafiri, aende akamtafute mwalimu wa kumsomesha. Na hawa ni walimu, na hizi ni madrasa, na hawa ndio tulioambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Anatafuta ilmu ya hadith, mama anamwambia safiri. Anamuuliza mamake, aina dabba, aina dabba, mimi nitapanda kipando gani kwa safari hizi? Hana ngamia wala punda, hana farasi wala usafiri wowote mwingine. Mama akamwambia, dabatuka hiya rijlak, miguu yako miwili ndo kipando chako ewe Ahmad, utakwenda kwa miguu kokote unakokwenda. Akamwambia, aina zadi, msafiri anakuwa na zadi, mali ile ya njiani, chakula nini. Akamwambia, laqad sana'tu laka ashrata arghufin, kama unataka zawadi na chakula nimekuandalia mikate 10, hii utakuwa nayo katika safari yako, utakwenda kutafuta ilmu ya hadith. Akamwambia, aina suhba, mtu wa kuandamana nami katika safari, sahibi, man sahibi, nitaandamana na nani? Akamwambia, sahibuka huwa Allah, utakayeandamana naye katika safari yako, sahibi yako atakuwa Allah jalla jalalu. Ahmad ibn Hanbal akaandaliwa na mama yake, mikate yake akapewa, Akaanza safari pale pale Baghdada, akakusanya hadithi, kisha akaondoka akaenda Kufa, akaondoka akaenda Basra, akaondoka akaenda Wasit. Na huko kote sio kwenda kutizama mji, kote huko alikwenda kuzitizama sura za mashekhe na waalimu na kuchukua hadithi. Ilmu ya Imamu Ahmad alipiga magoti kwa watu akatafuta hadithi. Ukisikia shekh kama Waki' ibn al-Jarrah ambaye ni mwalimu wa Imam Shafi na rafiki yake, alikutana naye katika safari zake hizi, na huyu hasa ndiye aliyemtajia tajia kwamba Makka Hijazi yupo kijana anaitwa Shafi'i Muhammad ibn Idris. Kamsikia mwanzo wa kulisikia jina Imamu Ahmad, kalisikia kwa Waki' ibn al-Jarrah. Kasikia pia kwa kijana mwanachuoni mkubwa akiitwa Ibn al-Mahdi, Abdurrahman ibn al-Mahdi au Ibn Mahdi. Huyu utakwenda kusikia katika kisa cha Imamu Shafi'i, aliandika kitabu cha Risala, ambacho kitabu hiki ni katika ajmalul kutubi wa anfa'uhu, anfa'ul kutubi wa ajmaluhu, kitabu kizuri kilicholeta manufaa. Tulikitaja pale katika sira ya Imam Shafi'i kwamba leo sisi na ulama wote qatibatan duna listithna wanapotoa istinbatul ahkam min adillatiha tafsiliya katika ilmu ya usul alfiqh, msaada wao mkubwa ni kitabu hiki cha Ar-Risala ambacho kilitungwa kwamba Mahdiyu Abdurrahman al-Mahdi alipomwomba Imam Shafi kwamba anataka ilmu fulani apate kujua baadhi ya vitu muhimu, akamwandikia kitabu hiki. Kwa hakika barua hii ili amfahamishe muqayyad ni nini, na mutlaq ni nini, am ni nini, khas ni nini, au mafhumu na mantuq na vitu vyote vile adawat zinazopatikana katika ilmu ya usul al-fiqh, isharat an-nass, dilalat an-nass, qat'iyya, dhanniya, zote zote. Alikuwa ni huyu Abdurrahman ibn al-Mahdi ambaye Imamu Ahmad katika safari zake zote alizokuwa anasafiri alikwenda kukutana naye moja katika miji ya Iraq. Kule alimuona Abdurrahman al-Mahdi na akamwambia, laqad awadhani Allahu, Mwenyezi Mungu amenipa mbadala, badalan an Malik, Mwenyezi Mungu amekuleta wewe Abdurrahman ibn al-Mahdi. Ana ma raaitu Malikan, mimi sikumuona Malik, lakini kukuona wewe ni alternative nyingine Mungu amenipa ya kuja kumuona mrithi wa Malik ambaye ni wewe Abdurrahman al-Mahdi. Kisha alikuwa akimwambia jazakallahu khairan rahimakallahu ya ibn al-Mahdi wa rahimallahu Shafi'i. Kwa nini alikuwa anamwambia dua hii? Mwenyezi Mungu akumiminie rehema zake wewe, azimimine rehema hizo kwa Shafi'i. Kwa nini? Kwa sababu ya hii Ar-Risala, kitabu cha usulul fiqh. Leo Waislamu wamepata manufaa, na nakuambia hivi kwamba wakati huo hakuna ilmu hii, ndo hao ndo waanzilishi wake. Ilmu ya usulul fiqh mwanzilishi wake ni Imam Shafi'i. Sasa hivi utaona kama kwani ina umuhimu gani? Kwa sababu vitabu vimeenea na kila mmoja anatabahar katika utunzi, lakini wakati ilipokuwa hakuna, ndo mtu kaanzisha, ujue umuhimu wake ndo utaujua hapo. Kwa hiyo akisema rahimakallah wa rahimallahu Shafi'i, Mwenyezi Mungu akurehemu, amrehemu na Shafi'i, mmeutumikia Uislamu. Wewe kupata fikra ya kumwambia nitungie kitabu, na yeye akapata taufiki ya kukitunga kitabu hiki, tukaja tukafaidika sisi. Sasa Imamu Ahmad na yeye hapa anafanya kazi ambayo itakuja kufaidisha umma mzima, kazi ya kukusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akachukua pia kutoka kwa Yazid ibn Harun, mmoja katika ulama Wasit huko katika nchi ya mmoja katika miji ya Iraq. Yazid ibn Harun huyu ni katika wanachuoni wakubwa, na hawa wote tunaowataja kwa ulama wal hadith wanajua tunazungumza nini. Pia alichukua kutoka kwa rafiki yake ambaye ni rika lake takriban, Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in, ambaye karithi karibu maelfu ya pesa akayatoa yote katika safari za kwenda kutafuta hadithi. Na mara nyingi, baadhi ya safari nyingi baadaye, Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa akiandamana naye huyu bwana. Na hata inakumbukwa katika moja miongoni mwa safari zao lilitokea jambo lilikuwa ni tarafa min taraf katika mambo ya kuchangamsha na kuchekesha sana. Wanasema walikwenda katika misikiti ya Iraq wakampata mtu mzima, ndevu refu, anatoa mawaidha na visa mbalimbali, alafu anataja hadithi.
Na zile hadithi kwa kuzitaja kwake anasema sami'tu, anasema an Yahya ibn Ma'in an Ahmad ibn Hanbal, hii hadithi imesimuliwa na Yahya ibn Ma'in kutoka kwa Ahmad ibn Hanbal, annahu, yani silsila yake na sanadi yake, anawataja watu ambao wanamsikiliza wako mbele yake, na kila mmoja anamtizama mwenzake, anamwambia hii hadithi hii mbona mimi sijawahi kuisomesha pahala popote na sijui, na huyu mtu anasema kaisikia kutoka kwa Yahya ibn Ma'in wewe na Ahmad ibn Hanbal mimi. Sasa sijui, subiri tumuulize. Baada ya darsa wakamfuata wakamwambia, babu, tumesikia unataja hadithi, unasema umesikia kwa Yahya ibn Ma'in na Ahmad ibn Hanbal. Ni Yahya ibn Ma'in yupi huyo na Ahmad ibn Hanbal yupi? Asema nimemsikia Yahya ibn Ma'in. Huyu Yahya ibn Ma'in bingwa wa hadithi mnayemsikia nyinyi hamumjui, na Ahmad ibn Hanbal ulimwengu mzima unamjua. Yahya ibn Ma'in na Ahmad ibn Hanbal wakawa wanatizamana, labda wewe ulimwambia. Asema hapana, mimi sijamwambia wala sijamsimulia wala sijamsomesha wala hii hadithi haipo kabisa, mimi mwenyewe sijui. Akamwambia hadha Yahya ibn Ma'in wa ana Ahmad ibn Hanbal wama hadathnaka bihadha alhadith, huyu Yahya na mimi Ahmad hatujawahi kukusimulia wala hatukujui wewe, hatujakuonapo, umesikia wapi hadithi? Yule mzee akamwambia wa hal laysa ala wajhi al-ard Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal siwakuma, kwani nyinyi mnafikiria Yahya ibn Ma'in ndo nyinyi peke yenu tu na Ahmad ibn Hanbal dunia nzima hakuna mwingine isipokuwa nyie? Hii ilikuwa ni hadithi ya uongo. Mtume alikuwa anapachikiwa sana hadithi na kuatikiwa. Watu wanahazua hadithi alafu wanasema, wanawataja wale watu maarufu maarufu kwamba kanisimulia fulani Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, wenyewe kumbe wapo siku hiyo. Wanamwambia hatukukusimulia, tuambie vizuri. Walipombana akasema duniani mnadhani nyinyi ndo Yahya na Ahmad peke yenu, wapo chungu nzima. Ni tarfa katika vita ambavyo vilivyotokea katika baadhi ya asfari zao. Ikhwata al-imani wal-Islam, Ahmad ibn Hanbal baada ya kuzunguka Iraq, miji yake maarufu, alikuwa Baghdad, akaenda Basra, akaenda zake Kufa, akaenda Wasit, akaondoka akaenda zake Syria, na huko kote alikuwa akitembea kwa miguu, hana chombo. Ahmad ibn Hanbal hana chombo, si ngamia wala farasi, anaenda kwa miguu. Wanavitaja viatu vyake, alikuwa anavaa viatu kila wakati vinachanika, vinapasuka, akivitengeza tena, akivirudisha, kwa muda wa miaka ndo hivyo hivyo. Na alikuwa haazimi wala hakopi wala haombi, kana wari'an. Ndio maana anasema Ibn al-Hummam al-Yamani as-Sanani, ma raaitu awra wala azhad min Ahmad ibn Hanbal, sijawahi kumwona mtu mwenye wara. Wara ni mtu kuacha shubuhat. Unapomwona mtu anaacha shubuhat, yani sio haramu wala haijatajwa sarih, lakini mtu kaiacha shubha, yani kitu kina shubha, mtu anajiepusha sana na shubha, huyu ni wari'. Au unapomuona mtu anaitwa zahid, maana ya zuhud ni mtu anapoacha mubahat, vitu ambavyo sio dhambi, ni vitu mubah, ruhusa, lakini yeye kazifanya kama ni dhambi, pamoja na kwamba ni kwake kula vizuri karuhusiwa, kuvaa vizuri karuhusiwa, kuishi vizuri karuhusiwa, lakini kwake yeye utadhani hivi vitu vimeharamishwa, anavipa mgongo. Hii ndo maana ya zuhud, tarku almubahat, na wara ni tarku ashubuhat. Basi hivi ndivyo alivyokuwa Ahmad. Hata inasemekana katika baadhi ya safari zake pesa zake zilimalizika, ikawa hana hela. Wenzake wakamwambia tutakukopesha, ukipata utarudisha. Akasema abadan, sikopi mimi kwa mtu yoyote wala sichukui kitu kutoka kwa mtu yoyote. Sasa utaenda vipi? Utaishi vipi? Akasema nitajua Mwenyezi Mungu atakavyo nitatulia. Akawa haonekani kwa muda, kumbe kafua baadhi ya nguo zake, hakuna nyingine za kubadilisha, akawa amejificha sehemu. Akaja mshairi mmoja katika masahibu zake akamwambia, mimi nitakupa dirham 2, kanunue nguo na nyingine utaendeleza na mambo ya chakula. Akamwambia lan aqbala minka shay'an, sichukui chochote kutoka kwako. Yule bwana akatafuta mbinu ya kumsaidia, kuna huyu bwana kuomba haombi na kusaidiwa hataki, nitafute mbinu gani? Sasa mimi ni mshairi, Nahitaji kuandika mashairi yangu katika diwan, na huyu ana khati nzuri. Akamwambia basi niandikie haya mashairi yangu kwa khati zako nzuri, nitakupa dinar 2. Akamwambia sasa umenipa kazi na hapo nimekubali. Akamwandikia, akapewa dinar zake 2, akashuka marikiti akanunua nguo na nyingine akanunua chakula, akaendeleza na safari yake. Alikuwa hivi Ahmad ibn Hanbal. Hata tutaona huko wale mawaziri makhalifa walikuwa wakileta pesa kwa Ahmad ibn Hanbal, alikuwa akikataa, hazikubali, akizirudisha, na hakusema kwamba ni za haramu wala ni za halali, lakini anasema lan aqbala minhum shay'a, hata kuwaona. Yani alikuwa wari. Tutakuja kuona huko katika historia zake namna mtu huyu alivyoishi, na ndio maana akasema aura azhad min Ahmad ibn Hanbal. Ni mtu ambaye kwa hakika historia yake inaakisi namna ya vile alivyokuwa anatamani na kuishi na namna leo tunavyomjua na kumsoma. Ni mtu hodari sana, mcha Mungu sana, mpenzi wa Mtume sana, akifuata sunna kwa vitendo na maneno na hali sana, mpaka akajulikana kama Imamu Ahli Sunna. Inshallah tuje katika halaka ijayo tuone Imamu Ahmad ibn Hanbal ataendeleaje na safari zake za kutafuta elimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.